Bwana Yona, Yona, meli inazama. Yona akayadharau maneno yake Bwana Yona, Yona, meli inazama. Siku hizi kuna Yona wengi duniani wanaotumwa kazi yake Bwana Mungu wanakataa. Kuna Yona wengi duniani wanaotumwa kazi yake Bwana Mungu wanakataa. Siku hizi kuna Yona wengi kanisani wanaotumwa kazi yake Bwana Mungu wanakataa. Kuna Yona wengi kanisani wanaotumwa kazi yake Bwana Mungu wanakataa. Oh, Yona akayadharau maneno yake Bwana Yona, Yona, meli inazama. Oh, Yona akayadharau maneno yake Bwana Yona, Yona, meli inazama. Oh, Yona akayadharau maneno yake Bwana Yona, Yona, meli inazama. Oh, Yona akayadharau maneno yake Bwana Yona, Yona, meli inazama. Oh, Yona akayadharau maneno yake Bwana Yona, Yona, meli inazama.
Amen. Ngoja Melody wakijitayarisha. Yona alimezwa. Sitamani kufanywa kama Yona, maana hujui kama utabaki kwa tumbo ama utatapikwa. Yona kwa bahati yake alitapikwa. Sasa sisi tutatapikwa. Meimba hiyo wimbo kanikumbusha ushuhuda mmoja, na ngojea tu Melody wakijitayarisha hapo. Yaani nimeshangaa nyumba ya Bwana iko na kazi nyingi. Na ushuhuda hii ambayo nilisikia kwa huyu pastor, sisemi ufanyike hapa, ni neema yao. Na ngojea Melody, mko tayari? Sasa huyu pastor, hii ni kanisa ingine tu, na kungoja Lazarus. Huu ni ushuhuda nilisikia, nimeshangaa nyumba ya Mungu kama ina mambo kama haya. Pastor mgeni alikuja kwa church. Alipokuja kwa church, sasa ndio alikuwa minister. Lakini kwa ile kanisa watenda kazi ni wengi. Sasa huyo pastor akiwa ametulia pale, bado time yake ya kuhubiri ifike, pastor akawa anashikwa na haja tu, ikabidi akimbie kwa choo ajisaidie. Kumbe pale kwa choo kuna chamba, kuna mtenda kazi yuko pale. Pastor akaingia kwa choo, alafu akamaliza akatoka. Yule mtenda kazi akaingia mara hiyo hiyo pale ndani ya choo. Lakini alipoingia pale alisikia amefadhaika, anasikia kuumia moyo. Shida ni kuwa pastor aliposhughulisha tu akaflash. Kumbe mtendakazi huyu kazi yake iko pale, hakuna kuflash. Ukifanya haja yako wacha, anakuja anafanya. Sasa aliumia moyo sababu ile aliflash, na hiyo ndio kazi yake, na ndio kazi Mungu anamlipa. Na hakuwa mtu tu hivi, alikuwa na gari lake, alikuwa ni milionea, ameacha tu hapo nje. Lakini kazi yake kwa nyumba ya Bwana ni kuflash zile uchafu mnatupa, ana flash. Na hiyo ndio Mungu akambariki nayo. So he was so disappointed. Akamwambia pastor, please. Yaani kama anamwambia arudi afanye tena, awache. Maana anaona baraka ile pastor amekuja nayo, ataenda nayo, atachukua. Amen. Sasa hivyo ndivyo kanisa iko na mambo mengi. Sisemi hapa ifanyike, lakini hiyo ni kazi. We, tayari? Haya, karibuni sana.
Of poverty. I'm free now. You have broken the yoke of sickness. I'm free now. Broken the yoke of my sin. I'm free now. I sing the song of praise. Hallelujah, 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 amen. I glorify your name, Ebube Chineke.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Glorious Mapenzi, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na memory verse kutoka kitabu cha Matendo 6 mstari wa 7, nasema hivi: naye neno likaenea na wanafunzi wakaongezeka, naye hesabu ya wanafunzi ikaongezeka katika mji wa Yerusalemu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Christina, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na kitabu cha Philippians chapter 4 verse 4. It says, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice."
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Itinyanko na memory verse kutoka kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 2 inasema, E Mungu wangu, nimekutafuta wewe, nisiaibike. Adui zangu wafurahi kwa kunishinda.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Mary Mdhoni, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na memory verse kutoka Mathayo 3 mstari wa 13 nasema, wakati huo Yesu akaja Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Evelyn Pato. Niko na memory verse. Genesis chapter 1 verse 27. It says, "So God created human beings. He created them to be like himself."
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Majina yangu ni Barnabas George. Majina yangu ni Barnabas George. Niko na kifungu kutoka Waefeso 6:4 inasema, sikilizeni kina baba, msiwachokozee watoto wenu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Daniel Martin, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Niko na memory verse kutoka kitabu cha Warumi 4 hadi mstari wa 7 inasema, heri waliosamehewa makosa yao. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Majina yangu naitwa Caleb Kalel. Na verse kutoka Yohana 10 hadi 42. It says, nao wengi wakaamini Yesu huko.
Praise God. Praise God again. Iko na kitabu cha John 1 verse 1. It says, Genesis chapter 1 verse 1. It says, in the beginning, the God created the earth and the heaven. Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Lucy, nimeokoka na mpenda Yesu. Kuna memory verse. Waefeso 6 mstari wa kwanza inasema, enyi watoto watii wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Afrika Rita, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na memory verse kutoka kitabu cha Luka 5 mstari wa 8 inasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Rachel Neema, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na kifungu kutoka Zaburi 5 mstari wa 4 nasema, maana huyu Mungu aliyopenda ubaya, mtu mwovu atakaa kwako. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Tinda, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko na kifungu kutoka Warumi 16 mstari wa 24 inasema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe nanyi nyote, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Eric, nimeokoka na mpenda Yesu.
Na mimi verse kutoka kitabu cha Waefeso 4 mpaka 8 inasema, tena liko neno kubwa, tena liko neno gani kubwa?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Majina yanaitwa Jacob Kaleli, niko na kifungu, niko na memory verse kutoka kitabu cha Luka 1 mstari wa 30 inasema, lakini yeye akapita papo hapo kwenye umati wa watu akaenda zake. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Lamek Julius, nimeokoka na mpenda Yesu. Na kifungu kutoka Luka Yohana 11 mstari wa 35 inasema Yesu kalia machozi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Niko na kifungu Methali 19:23 inasema, kumcha Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Lucky Maina, nimeokoka na mpenda Yesu. Niko na kifungu cha Biblia kutoka Matendo 2 mstari wa 28 inasema, umenionyesha njia za uzima.
Amen, amen. Makofi mazuri tu. Amen. Hivyo ndivyo watakavyokuwa, si wasikiliaji, si wasikizaji tu, bali watendaji wa neno. Amen. Hata kama hujui memory verse, kuna moja tu fupi, Yohana 11:35, Yesu akalia machozi. Yesu akalia machozi. Amen. Kwa hivyo mistari tu ni mingi, upigeni makofi mazuri tu hawa. Amen. Karibuni sana. Naomba kukaribisha wageni wetu ambao wametutembelea leo kwa ishara tu ya mkono. Inua tu mkono juu, tuwakaribisheni. Amen. Amen. Pigeni Yesu makofi mazuri. Amen. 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 Tunaweza simama kwa jina la Yesu. Wakati pastor anakapokuja anaendelea, mnaweza shangilia tu Yesu makofi mazuri atakapokuja. Amen. Amen. Amen.
Haya, shangwe na vigeregere, tumpeni Bwana utukufu na nguvu. Tumpeni Baba utukufu na nguvu. Tumpeni Baba utukufu na nguvu.
Utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Baba utukufu na nguvu.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Baba utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Yahweh utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Baba utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Baba utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Baba utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Baba utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Baba utukufu na nguvu.
Tumpeni Bwana utukufu na nguvu.
Tumpeni Baba utukufu.
Yesu ni wangu uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ananipenda ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ameniponya ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Yeye ni Baba ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ameniponya ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ninamwinua ni wa uzima wa milele.
Yesu ni wangu wa uzima wa milele.
Ni wa uzima, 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 ni wa uzima Baba, ni wa uzima Baba, ni wa uzima Yesu, ni wa uzima Baba, ni wa uzima, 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 ni wa uzima Baba, ni wa uzima Baba, ni wa uzima, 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 ni wa uzima Baba, ni wa uzima Baba, ni wa uzima Yesu, ni wa uzima Baba, ni wa uzima Yesu, ni wa uzima Yawe, ni wa uzima Baba, ni wa uzima Baba, ni wa uzima Yawe, ni wa uzima Yawe, ni wa uzima Yesu, ni wa uzima.
Wa milele. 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 Wa milele.
Oh, weka na vigelegele. Haya, cheza. Huyu Yesu ni wa uzima, ameniondoa kwa vifungo. You are my God. Wewe ni Bwana wangu Yesu, nitakuabudu siku zote za maisha yangu. Umenipa uzima. Watu wote watakaonijia nawaambia, wewe ndiwe njia ya uzima na msaada wa wanadamu. Hakuna mahali pa kwenda. Wewe una maneno ya uzima, wewe una maneno ya uzima, Yesu wangu. Utukuzwe Bwana, utukuzwe Yesu. Haya, cheza. Aya, ya, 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 ya. Weka shangwe na vigelegele. Shout for Jesus. Amen. Unaweza ukakaa. We are serving a good God. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumikia Mungu mzuri and hakuna kitu kinaweza badilisha hiyo, na ashatubariki na baraka za rohoni. Amen. Mwambie jirani.